BMP TV Professional Update.
Habari za mida dogo, mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Mimi ni Bila Pengo Olua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC Uvira, Gasita atajwa kusaliti wazalendo. Burundi latishia kufunga mipaka. Wananchi na viongozi wa dini washtuka. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kinachojiri nchini DRC. Habari kamili. Karibu katika taarifa maalum yenye uzito mkubwa kuhusu mustakabali wa usalama na mshikamano wa taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti maalum ya leo inaleta mwanga juu ya mji wa Uvira, mji wa kimkakati uliopo mpakani mwa Burundi na kando ya ziwa Tanganyika, ambao mara nyingi umekuwa mlango wa uvamizi na kitovu cha biashara ya kikanda. Kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika, Jenerali Olivier Gasita, ofisa wa FARDC, anatuhumiwa kutumwa Uvira kwa majukumu mawili makuu ambayo wachambuzi wanayoyaona kuwa ni sehemu ya mkakati wa siri wa kusaidia muungano wa waasi wa M23, RDF na Twirwaneho. Kukata usambazaji wa silaha na risasi kwa wazalendo wa Uvira, Fizi, Walungu na Mwenga. Hii inamaanisha kupunguza uwezo wa kujihami wa wananchi, wapiganaji waliokubali kulinda ardhi ya taifa. Kuchochea migawanyiko kati ya wazalendo, jeshi la FARDC na FNDB ili kuondoa mshikamano wa mashambulizi ya pamoja. Mgawanyiko hii ikifanikiwa, waasi wataingia bila kizuizi. Gasita anatambulika kwa uzoefu wake katika kitengo cha OPC RENS, Operation Ujasusi na Usambazaji, na amewahi kushutumiwa kwa mbinu za aina hii katika mji wa Bukavu. Ndiyo maana kuteuliwa kwake Uvira kumeibuka hofu kubwa. Burundi, mshirika muhimu wa Kongo, sasa linaonyesha wazi kutoridhishwa na mwenendo wa baadhi ya maafisa wa FARDC, huku Rais Felix Tshisekedi ambaye ni amri jeshi mkuu akikabiliwa na lawama za ukimya. Kwa mujibu wa vyanzo vya kidiplomasia, Burundi linafikiria kufunga mipaka yake na Kongo iwapo hali ya udhaifu wa kijeshi itaendelea. Hatua hiyo itakuwa na hatari kubwa kiuchumi na kiusalama. Biashara ndogo ndogo zitasimama, bei za bidhaa zitaongezeka na ushirikiano wa kijeshi utavunjika. Bi Amina Kambale, mfanyabiashara: tumeishi kwenye hofu ya risasi. Sasa tukisikia viongozi wanashirikiana na waasi, tunahisi kusalitiwa kabisa. Dieudonne Musafiri, kijana mzalendo, na nukuu maneno yake: tutapigana hadi mwisho, lakini tukiachwa peke yetu na serikali, wazalendo wataendelea peke yao. Mzee Ngoi Kasereka, kiongozi wa kijamii: Burundi likifunga mipaka, maisha yetu ya kila siku yataanguka. Serikali lazima ichukue hatua haraka. Prof Jean-Marie Mulumba, mchambuzi wa siasa: Kukata silaha kwa wazalendo ni sawa na kufungua mlango kwa adui. Hii ni hatari kwa Kongo nzima. Kanali mstaafu Emmanuel Bisimwa, mchambuzi wa kijeshi, umoja wa FARDC na wazalendo ndio siri ya ushindi. Bila mshikamano, vita vitapotezwa. Dr. Francine Bahati, mchambuzi wa diplomasia, Burundi likifunga mipaka, Kongo itabaki pweke, jambo linaloweza kuongeza ushawishi wa mataifa ya kigeni. FARDC imekanusha vikali tuhuma hizo. Hakuna ofisa wa FARDC anayehusiana na waasi. Hizi ni propaganda za kupotosha wananchi. Ikulu imesisitiza Rais Tshisekedi yuko imara kuongeza juhudi za mshikamano na kudumisha heshima ya taifa. Le Potentiel. Gasita atajwa usaliti, FARDC yajibu vikali. Actualité. Burundi yazua shaka kwa ukimya wa Tshisekedi. La Référence Plus. Wazalendo Uvira tunaishi tumesalitiwa. Radio Okapi, serikali hakuna usaliti, Kongo italinda mipaka yake. Iwacu Burundi. Bujumbura yazungumzia udhaifu wa FARDC. Mtazamo wa MONUSCO na Jumuiya ya Afrika Mashariki. MONUSCO imesisitiza usaliti wa ndani ni tishio kubwa kuliko adui wa nje. Kongo lazima ihakikishe mshikamano wa kijeshi. EAC nayo imesema udhaifu wa ndani wa FARDC unaweza kusababisha machafuko ya kikanda. Tunatoa mwito wa mshikamano na mshirikiano wa kweli. Viongozi wa dini na asasi za kiraia. Askofu mkuu wa kanisa Katolika Kivu Kusini, ukosefu wa mshikamano ndani ya jeshi ni dhambi kwa taifa. Viongozi waamke na kulinda watu wao. Sheikh Abdul Karim, Baraza la Waislamu Uvira, wananchi wanahitaji amani, si mchezo ya kisiasa ya maafisa wachache. Bi Solange Mbui, msemaji wa shirika la kiraia, sauti ya raia lazima isikike. Tunataka tume huru ichunguze tuhuma dhidi ya Gasita. Historia ya Uvira, nafasi ya kimkakati. 1996 hadi 1997 Uvira ilikuwa mlango wa waasi wa AFDL kuingia Kongo. 1998 hadi 2003 Uvira ikawa kitovu cha mapigano ya kikanda. Miaka ya karibuni mji huu ni njia muhimu ya biashara kati ya Kongo, Burundi na Tanzania na kimbilio la wakimbizi wa Burundi. Kwa hivyo kudhibiti mji huu ni sawa na kushika ufunguo wa kijeshi na kiuchumi wa mashariki mwa Kongo. Tuhuma dhidi ya Jenerali Gasita, hofu ya wananchi, msimamo wa Burundi, kauli za viongozi wa dini na tahadhari za MONUSCO na EAC zinaonyesha wazi kwamba Kongo ipo kwenye njia panda ya kihistoria. Iwapo mshikamano wa kitaifa utaimarishwa, Kongo inaweza kuokoa Uvira na kuimarisha heshima yake kimataifa. Lakini iwapo migawanyiko itaachwa iendelee, basi mustakabali wa mashariki mwa nchi utabaki katika giza la wasiwasi na vita visivyoisha. Gasita atajwa kusaliti wazalendo na kusaidia waasi. Burundi latishia kufunga mipaka kwa ukimya wa Tshisekedi. Wananchi wa Uvira wahofia kusalitiwa. Wachambuzi waonya mshikamano ukivunjika, Kongo italala. MONUSCO na EAC zasema mshikamano wa kitaifa ni kipaumbele. Viongozi wa dini na asasi za kiraia wataka ukombozi wa kweli. Historia ya Uvira yaonesha ni mlango wa vita na biashara. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kutufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Ulua nikikutakia mchana mwema. Tukutane saa 9 panapo majaliwa.
BMP TV Professional Update.